Sasa kuna mfanyakazi mmoja mwandamizi aliyefanya kazi muda mrefu, anamwendea bosi wake, anamwambia, bosi, tafadhali niongezee mshahara, mahitaji yamekuwa ni makubwa kuliko kipato. Nilikuwa na watoto wawili, sasa wamekuwa watatu, na kodi ya nyumba imeongezeka sana. Bosi anamwambia, nani akuongeze mshahara? Mimi? Kwa kazi gani? Kama unaona mshahara wangu ni mdogo, ondoka. Wapo watu wanatafuta kazi bwana. Ukiona kazi hii ni ndogo, mshahara ninaokupa ni mdogo, enda katafute kazi sehemu nyingine. Yule mfanyakazi roho yake inamdunda sana, kwa sababu kwa kweli hana kazi nyingine. Kazi ile ndio kila kitu kwake, ndio anaendesha familia yake pale. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Kuwa katika mazingira hayo, katika maisha ambayo huna uwezo wa kumuomba bosi wako akuongezee chochote kitu, huna nguvu za kunegotiate, huna kauli. Wewe uko katika upande wa kupokea tu, unaelekezwa tu. Hakuna kipindi kigumu katika maisha kama hiko. Na labda umekushaanza kufikisha miaka ya 40, ndio lile la kuja jambo la middle age crisis. Unataka sana uongezwe hata mshahara, lakini hawakuongezi. Na jambo jingine ni katika uhalisia mwingine wa maisha, labda vijana, unamuona mwanadada, unamfuata, unamwambia mimi nataka niishi pamoja nawe, mimi nataka niishi pamoja nawe, na naye anakukataa. Unajiuliza, hivi amenikataa kwa kitu gani hasa? Ama ni binti vile vile, unajaribu kujiuliza maswali kwa nini, na wakati mwingine haupati majibu. Sasa hizi ni hali zote mbili ambazo zinaweza kuwapata waja. Sasa tuchukulie yule mfanyakazi anafanyaje pale. Mambo mawili yanaweza kumpata. Moja ni la msongo wa mawazo, akajiona hafai, akajiona hamna kitu kabisa katika maisha, na hasione tena matumaini katika maisha yake, akakata tamaa. Mwingine akaingia katika ulevi, mwingine akawa na sonona kabisa, ni depression, kwa sababu mke wake anamsumbua nyumbani au mume wake anamsumbua nyumbani, kipato hakikidhi mahitaji. Lakini akianza kufikiri namna hii, ndio uokovu wake unapoanza kumpata. Akasema, nadhani mimi nitakuwa sina ujuzi fulani, ama nitakuwa si mwerevu na ujuzi wangu si mkubwa, na kuna vitu fulani nimevikosa katika maisha. So nadhani thamani yangu katika soko ni ndogo, thamani yangu kama binadamu ni ndogo. Kwa nini niwaombe watu wawe na mimi wakatae? Kwa hiyo nadhani thamani yangu ni ndogo. Kwa nini niwaombe waniongezee mshahara na marupurupu na masurufu wakatae? Kwa hiyo anaelewa wakati ule kwamba thamani yangu ni ndogo. Anasema sasa katika kipindi hiki kilichobaki, kama ni mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, nitakwenda kufanya kazi usiku na mchana, nitafanya ima faima, nitafanya lolote liwalo ili kujiongezea thamani. Ujuzi gani nahitaji sasa? Kweli yule mtu akazama katika kusoma, katika kujielimisha, akaanza kufanya kazi kwa jitihada, jitihada ya mtu wa kujenga nyumba kwa mate. Matokeo akaanza kuyatoa, akawa na uwezo wa kutatua changamoto, uwezo wa kufanya mambo yatokee. Ana ujuzi, ana kipawa juu ya jambo fulani, akisema analifanya lile jambo, analifanya ndani ya miaka miwili. Watu wanaanza kumhitaji kutokana na ile huduma, na matokeo makubwa yanatoka. Na katika kampuni ile wanaanza kuona mchango wake katika ile kampuni. Sasa huyu mtu anakuwa na ujasiri, maana anajua tayari ana ujuzi. Anamwendea bosi, anamwambia, nadhani nimekwisha kutumika katika taasisi hii kwa miaka 10, nadhani sasa ni wakati mwafaka niende katika hatua nyingine ya maisha yangu. Ninakushukuru sana bosi, tumefanya kazi miaka yote, nadhani mwaka huu unatosha, mimi nitakwenda kuendelea na biashara nyingine. Bosi anasikia vile, anahaha, Kwa sababu anajua mchango wake ambaye alikuwa anautoa. Anaanza kutetemeka, anamwambia Bwana usiondoke, Bwana, Bwana usiondoke. Kwani wewe ulikuwa unahitaji shilingi ngapi? Nitakuongeza mshahara, niambie unahitaji kiasi gani, nitakuongeza mshahara. Anamuongezea mara mbili. Yule mfanyakazi anasema siwezi kuchukua hata hiyo fedha bwana. Anasema nitakuongeza mara tatu. Mara tatu nitakuongeza. Anasema mimi siwezi kuchukua. Unaona jinsi maisha yanavyoanza kuwa mazuri. Now you have the power to bargain. You have value in the market. Unasema mimi naondoka, I am walking away, and you know by walking away it will be good. Maisha hapo ndio yanaanza kuwa mema, yanaanza kuwa mazuri. You can walk away na watu wanakutetemekea usiende. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Lakini ukiwa katika mazingira unataka kuondoka, unamwambia mimi naondoka, unasema kwenda zako huko, nenda. Kuna kitu kibaya kama hicho. Unamwambia mimi naondoka, unatishia tishia. Mimi naondoka, mimi naondoka. Wanakuambia nenda zako huko. Hiyo hali ni ngumu sana. So jambo la msingi ni kwamba tujiongezee thamani kile inapoitwa leo. Watu wasikitike kutukosa, watu waone maumivu kutukosa. Kama bado hawaoni maumivu kutukosa, basi thamani yetu ni ndogo katika soko, na bado ndio tuna nafasi ya kuboresha na kuwa watu barabara. Fike mahala watu waanze kutafuta, hata ungekuwa shambani, msituni, kule porini, wafaa kupigia simu, njoo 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 utupe suluhu ya mambo fulani. Life become good. Hauombi uwe mahala pale. People come looking for you because you have value in the market. Una thamani katika soko, umekuwa adimu kama nini. Wote tutakuwa tutamani kufika hiyo hatua. Wewe mwenyewe, yaani ukikohoa kidogo tu watu wanakusikiza. Sema bwa mdogo, bwa mdogo. Anacheka kama mazuri, lakini ni mazuri. Let's add value. Kama tunapewa kiasi fulani cha fedha ni kwa sababu watu wameona hiyo ndio thamani yetu. Lakini tukisiporidhika tukasema mimi nitajiongezea thamani mpaka wanilipe kwa sekunde, na inawezekana bwana, mpaka wanitafute, hata ningeenda Mwakidila, niende Vumilia Vumbi, niende Matejo, wanifuate kule. Inawezekana. Jiongezee thamani, ndugu Mswahili. Ukweli ni kama nakwambia wewe, lakini najiambia mwenyewe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.